Labda pengine unazungumziaje timu yako ya Mbeyakwanza katika ushiriki wako wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka hivi sasa inaonekana hali ni jojo?
Tuko kwenye nafasi ya chini, bado hatujashuka daraja, tuna pointi 21. Wenzetu walioko juu wana pointi 23. Kwa hiyo na tumebakiza michezo sita au mitano hivi nafikiri. So tunarudi nyumbani kwenda kucheza na Kagera. Kwa hiyo na imani tukifika nyumbani tutarekebisha yale makosa ambayo yameweza kujitokeza kulingana na mfumo ambao tulikuwa tunacheza na Yanga. Kwa hiyo naamini tukirudi nyumbani tunaweza tukabadilisha mfumo ili kuweza kutafuta matokeo.
Nadhani leo mlikoma wapi?
Cha kwanza mwanzo tuliingia na plani ya kucheza low pressure. Ina maana tunaanza kukabia kuanzia zoni ya kati, alafu kisha tunataki kwa counter attack. Wenzetu walikuwa wazuri kwenye kupossess, walikuwa na possess mpira na mara nyingi Sure Boy na yule Mganda left foot walikuwa wanajaribu kutuchokonoa ili zipigwe penetration kwa ajili ya kutusaulisha pembeni. Wakati huo wakicheza katikati wanaangalia pembeni kwa ajili ya kutupa mpira watumie cross. Wakati huu ni mpira wa kwanza hivyo Mayele akawa ametufunga. Kwa hiyo tukawa tumeondoka, hatukuwa kwenye concentration baada ya dakika 25. Dakika 25 kuanzia dakika ya kwanza mpaka 25 tulikuwa kwenye same move, lakini baadaye tukaweza kupanguka. Unajua timu ndogo mara nyingi quality ya wachezaji tuliokuwepo inakuwa sio sawa na quality ya wachezaji waloko Yanga. Hiyo ndio imetusababishia.
Okay, mlishinda mechi mbili mfululizo kama sijasahau, lakini mkaenda mkapoteza pointi za mezani, mkarudi tena mkapoteza mchezo. Kipi ambacho mlikuwa mko nacho kwamba sasa tumeshapoteza pointi, tunahitaji ushindi, lakini mmekuja mmekaa nyuma? Kipi ambacho mlikuwa mnakifikiria?
Kwa hali ya kawaida unapokuwa unacheza na timu kubwa Yanga, Simba, lazima uje na plani. Hauwezi kuja kucheza tu kama unavyocheza na timu nyingine. Unajua kuna timu ya daraja la juu, kuna timu daraja la kati na timu daraja la chini. Ukiangalia sisi tuko nafasi ya chini, kwa hiyo lazima uwe na pressure ya matokeo, confidence, aina ya wachezaji uliokuwa nao wanaweza kuhandle ile hali. Kwa hiyo inakuwa inapelekea kuwa hivyo. Lazima tuje na plan hiyo.
Kwa timu ambazo zimepita wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Fiston Mayele na walifanikiwa kumzuia asifunge. Amekuja kufufuka mbele ya Mbeyakwanza. Pengine ni makosa ya kumaki au ilikuwaje mpaka Mayele amefanikiwa kuwafunga?
Mayele ni quality player, ni striker mzuri mpaka sasa ana magoli hayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo yeye kupata nafasi ya kufunga, kukukosa kwa Mayele ni bahati mbaya kuliko kukupata. Kwa hiyo kwa hali aliyokuwa nayo hapo katikati hajapata nafasi ya kufunga ni kawaida, ndio mpira ulivyo.
Kwa kumalizia, ni mchezaji gani pengine aliwapa wakati mgumu sana uwanjani, pengine huenda ndo amefanya hii mechi kawa aina ya aina hii?
Yanga wamecheza teamwork na walikuwa na quality nzuri kuliko sisi. Hicho tu ndio kilichotushinda. Yep.
Okay, la kuambia wana Mbeya sasa, wana Mbeya wanatamani timu yao isalie kwenye ligi.
Hatujashuka. Kama nilivyokuambia sisi tuna point 21, walioko juu wana point 23. Kwa hiyo tunakwenda nyumbani, tunakwenda kujiweka fiti ili tuweze kushinda mchezo wa nyumbani.